Sadakta kabisa mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya mnamo tarehe 2 Septemba mwaka 2023 ameweza kutua upande wa Western Part kuweza kuondoa uchafu wote ambao Rais William Samoei Ruto aliweza kufikisha kule pamoja na ahadi za uongo wiki iliyopita. Raila anatazamiwa kuweza kuzungumza na wakaaji wa Western Part kwenye rali mbalimbali ambazo nataka niweze kukuelezea pamoja na ziara ambazo atakuja kufanya siku ya leo ya Jumamosi. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription ikiwa wewe ni mgeni kwenye kituo hichi. Chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification bell, uweze kugeukia mkono wa kushoto, kuna penye wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali uweze kutekeleza hilo, na ombi langu ni kwamba uweze kushare video hii iweze kufikia wengi kabisa, waweze kupata taswira kwamba Odinga ameweza kufika ngome yake ya Western part of Kenya. Jina langu ni Mr Eagle 8. Kesho ni birthday yangu, happy birthday in advance. Mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutua kwenye ngome yake ya Western part of Kenya wakiwa wanaongozana naye Bwana Eugene Wamalwa, Wycliffe Oparanya pamoja na viongozi wengine zaidi kutoka Western part of Kenya, siku chache tu baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kufika upande wa Western na kuweza kuwapea ahadi za uongo kabisa. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto aliweza kuambia vijana wa Western Part kwamba ataweza kuwapea kazi za online jobs, aweze kuwaajiri katika hustler, yani affordable housing hustler houses, pamoja na masuala mbalimbali kama vile kuweza kuwaundia barabara pamoja na kuweza sijini kuweza kuunda hii factory ya Mumias Sugar pamoja na masuala mengine zaidi ambayo alikuwa anawadanganya. Kitu hichi kimeweza kuchukua siku 2 pekee, yani siku chache pekee, Raila Odinga ameweza kurejea eneo hilo. Opposition leader Raila Odinga heads for Western today, barely 2 days after President William Samoei Ruto's 5-day visit. Unajua kulikuwa na watu kutoka upande wa Vihiga ambao walikuwa na complain kwamba Mr. William Samoei Ruto ameweza kuelekea upande wa Western part na hawajaweza kuona maendeleo ambayo aliweza kuyachukua upande huo wa Western part. Wakaweza kumcaution Bwana William Samoei Ruto kuweza kuelezea ile 30% ambayo alikuwa ameahidi Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula iwapo wangeibuka washindi. Bwana William Samoei Ruto akafeli kuli address hilo. Sasa mwenye ngome Raila Amolo Odinga ameweza kufika upande wa Western part of Kenya. Sasa Dr. Ruto has been on the charm offensive, launching development projects which Mr. Odinga's troops have dismissed as a mere public rallies stunts. Kusema kweli, Mr. William Samoei Ruto ameanza kampeni. Hakuna projekti ambazo amekuwa akifanya hapa nchini, kwa sababu mtazamaji wangu, wacha tu tuseme ukweli. Baada ya baba kuweza kuleta maandamano hapa nchini na Bwana William Samoei Ruto kuweza kuona jina lake limeweza kwenda chini ama jina lake limeanza kupotea kutoka kwa vinywa vya Wakenya, alianza kuamua sasa kutembea nchini kuweza kulaunch project zake Uhuru Kenyatta. Na let me tell you this, take this to the bank. Unaona hii ziara ya Raila Odinga upande wa Vihiga siku ya leo itafanya Ruto kuweza kukosa usingizi na tena ataweza kutafuta njia yenye ataweza kufanya aweze kurudi upande wa Western part tena. Sikufichi, he was in Kisii last week before landing in Western for a rigorous 5-day visit which culminated in a cabinet meeting in Kakamega and a consultative forum with local leaders and cane farmers. Mweza kuona Bwana William Samoei Ruto alikuwa upande wa Kisii kabla hajaweza kuelekea upande wa Western ambapo aliweza kukiona cha mtema kuni. Anyway, wacha nikukumbushe, unaelewa kwamba upande wa Vihiga, nadhani kwamba tulikuwekea hiyo kanda hapa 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 hapa. Upande wa Vihiga ndipo Bwana William Samoei Ruto aliweza kukua heckled nyumbani kwake Musalia Mudavadi, mahala ambapo leo hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufika na umeweza kuona makaribisho.
Kama huku umepata ile taswira, hii ndio taswira ambayo ilikuwa kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa anajaribu kuweza kuwadanganya wanaazimio na projekti za uongo, lakini wanaazimio namwambia Azimio ndio hii.
Wapi nduru ya Musalia Mudavadi? Nataka kusikia man ma DVD. Nataka kusikia architect man ma DVD.
Nadhani umeweza kupata taswira hii. Ndio jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto alikuwa heckled upande wa Vihiga, mahala ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufika Jumamosi ya tarehe 2 Septemba mwaka 2023. Bwana William Samoei Ruto alikuwa kwenye ziara ya siku 5 ambapo alikuwa anapita Kakamega, Vihiga, Busia pamoja na Bungoma ili kuweza kuuzia wana Bungoma ama ukipenda wana Western part of Kenya ahadi za uongo ili kuweza kujaribu kwamba ajiundie jina kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Unaweza kuona kitu ambacho Odinga aliweza kusema kwamba hizi ziara za Bwana Ruto ni siku gani ambaye anakaa chini aweze kuwafanyia Wakenya kazi. Ameweza kuamua kuweza kupita nchini kuweza kufanya kampeni, lakini hakuna maendeleo ambayo anafanya. Dr. Ruto used his 5-day tour to launch development projects in Busia, Vihiga, Kakamega and Bungoma counties, including the inauguration of 220-unit Milimani Estate Affordable Housing Project in Lurambi, Kakamega, at the construction of Bungoma County Aggregation and Industrial Park, and the tour of the Nzoia Sugar Company. Unakumbuka kwamba Bwana Ruto aliweza kuenda kule badala ya kuweza kufungua miradi ambayo itaweza kuwasaidia Wakenya, anaenda kufungua projekti ambazo ni za affordable housing, akiwa anawaambia vijana kwamba anataka kuwapea kazi 5000 za mjengo. Imagine, na ako serious kusema kwamba tuko na watu ambao wameweza kusoma diploma, wameweza kusomea degree, certificates, eti wote tunataka kuweza kuwapea mjengo ili tuweze kupunguza visa vya ukosekanaji wa kazi mjini. Badala mtazamaji wangu angesema kwamba wale ambao wameweza kusomea walimu tumeweza kuongeza madarasa, wale ambao wameweza kusomea engineering tumeweza kuleta kazi hizi, tumeweza kuongeza barabara. Kama uliweza kusomea civil engineering, kama uliweza kusomea survey engineering, tumeweza kuwapea kazi. Lakini wote ile karo ambayo mzazi alikuwa anatoa, mtazamaji wangu, imeweza kuenda west, na ameweza kuamua kwamba sasa ingia kwa barabara ama ingia kwenye mjengo muweze kujenga. Umeweza kuona mtazamaji wangu. He also inaugurated the Emuhaya Sub-County Hospital in Vihiga and commissioned the 130 million Buka Alama Fishing Land Site in Budalangi, Busia and Male Surgical Ward at Busia County Technical and Referral Hospital by the Kenya Defence Forces. But Azimio has dismissed the president's tour as inconsequential, claiming no new project was launched. Umeweza kuona muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kutupilia mbali miradi yote ambayo Bwana William Samoei Ruto alikuwa anafungua upande wa Western pamoja na Kisii, kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba miradi ambayo Bwana William Samoei Ruto alienda kufungua kule iliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na kuweza kudhaminiwa na county. So miradi ambayo alienda kufungua kule ni ya county, ya counties pamoja na miradi ya Uhuru Kenyatta, kwani hakuna project ambazo ni mpya. Mpaka Bwana Raila Odinga akaweza kumuuliza Bwana William Samoei Ruto, je, wewe unaketi lini kwenye kiti chako cha urais upande wa State House uweze kuwafanyia Wakenya kazi? Ama wewe kazi yako ni kuzurura hapa na pale kuweza kupiga kampeni? Ndio hii sauti ya Raila Odinga akimuuliza hilo.
Kuzuru hapa na pale, ati nafungua mradi hii, nafungua mradi hii, nini hii yote ni takataka yote hiyo. Sio ni takataka yote. Huwezi kuleta maendeleo kwa nchi. Kila wiki leo uko pale, leo uko pale, unafanya kazi saa ngapi? Tanga tanga. Tanga tanga na kufanya takataka. Fanya takataka.
Bwana Ruto aliweza kuulizwa maswali na muungano wa Azimio. Na tunaelewa kwamba ziara ya Bwana Ruto ya siku 5 upande wa Western part of Kenya haikuwa rahisi. Ilikuwa na panda shuka. Alikuwa anaenda hapa anakuwa heckled hapa na pale. Lakini mwenyewe mwenye numbers, Mwenye wafuasi ameweza kuwasili upande wa Western part of Kenya na umeweza kuona makaribisho ambayo ni ya kifahari. Ameweza kuelekea huko, of course ameweza kuelekea kwenye ziara ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa wapi? Aliyekuwa mbunge wa Bunyala Bwana James Osogo. Bwana James Osogo aliweza kumpoteza mmoja wa familia yake. Kwa hivyo Raila Odinga akaweza kuamua kwamba wacha nifike kwenye hafla ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa chama changu cha ODM niweze kumfariji, kisha kutoka hapo aweze kutembea kwenye town ya Vihiga pamoja na viunga vyake, ambapo atakuwa anafanya nini? Ambapo atakuwa anafanya rallies za hapa na pale. Kumbuka kwamba Odinga atakuwa upande wa Busia, kaunti yake Okiya Omtatah ambaye aliweza kumtoa kijasho kabisa Bwana William Samoei Ruto kwenye kesi ya kuweza kupinga ile bajeti mpya ya mwaka 2023, lakini tunaelewa kwamba mahakama za hapa nchini ziliweza kununuliwa zikaweza kutoa maamuzi ambayo hayakuwa ni bora. Pia kutoka kaunti ya Busia, Bwana Raila Odinga anatazamiwa kuweza kufika kaunti ya Vihiga ambapo atakuja kuzungumza na wafuasi wake hapa na pale. Umeweza kuona. Anyway, mtazamaji wangu, wewe unaonaje hii ziara ya Bwana Raila Odinga ambaye ameweza kufika upande wa Western part, asua kaunti ya Busia pamoja na Vihiga? Viongozi wa Azimio wote, wafuasi wa Azimio siku ya leo Busia pamoja na Vihiga, na umeweza kuona Raila ameweza kukua welcomed. Ha? Ameweza kupata makaribisho ambayo ni ya busara. Wazo lako ni lipi? Wewe unaona kwamba Raila Odinga ameweza kwenda kuondoa uchafu wa ahadi za uongo zake Bwana Ruto upande wa Western part of Kenya, ama Raila Odinga ameenda kusalimia wafuasi wake? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. My birthday is tomorrow. Happy birthday to me in advance.